Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae half cake ambayo ni njia rahisi sana na nimetumia vitu vichache, na mbali na vitu vichache nimetumia vitu ambavyo sio vingi, yani vyenye ujazo mwingi. Utachukua mayai yako mawili ambayo ni medium kama hivyo unavyoona, utaongeza sukari teaspoon vijiko 4 kama hapo ninavyofanya. Baada ya hapo utachanganya vizuri mchanganyiko wako wa mayai pamoja na sukari, hakikisha yanatoa povu kama hapo katika video inavyoonyesha. Baada ya hapo utaongeza mafuta kijiko kimoja cha chai 1 teaspoon, kisha utaendelea kuchanganya zaidi. Kisha ukishachanganyikana utaweka unga 1 cup, na kwenye hiyo 1 cup hakikisha umechanganya na baking powder 1 teaspoon. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako kama hivyo, yani kuwa kama unakanda hivi, na usijali vitu vyote nilivyovitumia nitakuwekea hapo chini kwenye description box. Na hii nimeandaa ilikuwa ni vitafuno vya watu wawili hivi, nilipenda tu kuwafanyia kitu cha tofauti. Hakikisha unakanda unga wako na utakuwa mgumu mgumu hivyo. Ukishamaliza uweke pembeni kwa kama dakika 10 hadi 15, kisha uchukue na usukume lile donge kama ninavyofanya hapo katika video. Utasukuma vizuri kama hivyo, kisha utaanza kukata vile upendavyo wewe. Mimi kwa kuwa ilikuwa ni donge dogo tu nikaamua kukata design hii hapa ya kawaida au ya box naweza nikasema. Utachukua utakatakata vizuri madonge yako yote. Mpendwa, usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali lolote, lakini pia kujaribu hii recipe hasa kama unajifunza na hauhitaji half cake ambazo zina mambo mengi. Ni recipe ambayo ni simple na ni rahisi sana, na ni ya chap chap pia unaweza ukafanya tu kwa uharaka, yani ukaamka ukaandaa vitu vyako kisha vikawa viko tayari. Ukimaliza kukatakata kama hivyo utapata madonge kama hayo, unaweza ukapata zaidi, mimi zaidi vinakuwa vidogo sana. Injika pani yako jikoni, tia mafuta, hakikisha yale mafuta hayapati moto sana, yani yanapata tu vuguvugu, kisha utaweka zile half cake ulizozikata kama hivyo. Na moto, hakikisha moto ni wa wastani. Acha jikoni viive vizuri kama unavyoona hapo. Zitakapoanza kuiva au kuwa za brown kama hivyo, zigeuze tu. Na baada ya kuzigeuza ziache jikoni mpaka zipate ile rangi unayopenda wewe, kisha zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuliwa au ya kuwa served. Mpendwa, kama unapenda hii recipe usiache kujaribu, ni nzuri, ni tamu na imani hautojutia. Kitu chochote ni kujifunza, yani usikate tamaa kabisa. Na sasa hivi nitakuwa nawaletea recipe ambazo zina quantity chache ili hata utakapoharibu usipate hasara. Na pia mpendwa, usisahau kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja hapo mbeleni. Kama unavyoona ndani zilikuwa ziko zimeiva vizuri na zimelainika vizuri, japo zilikuwa bado zina moto, lakini zilikaa vizuri kwa kweli na walaji wangu walienjoy. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.